Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au wakati mwingine, mtazamaji wetu wa BeaTV, tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana zile taarifa nyeti kwelikweli, zile taarifa ambazo zinazidi kujiri na kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, habari za kimichezo na burudani. Na leo nakuletea moja usajili bora kabisa ambao wananchi mpaka hivi sasa ni 88% mwamba kutambulishwa rasmi katika viunga vya wananchi Young Africans. Huyu ndiye mbadala wa Dr. Khalid Aucho, mwamba ambaye ni hatari kwelikweli, mwamba ambaye ana performance kubwa kwelikweli, mwamba ambaye anatisha, pengine unaweza kumuita waziri wa nishati na mawasiliano. Kongo wamekuwa wakimuita hivyo. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, nikusihi au nikuombe usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu, mtazamaji wetu wa BeaTV. Bwana, mambo vipi? Sasa nakupa habari nyeti kweli kweli, ni kwamba Young Africans wapo speed kweli kweli kuhakikisha wanamtangaza mwamba huyu hapa ambaye anaitwa Harvey Osete ambaye ana umri wa miaka 25, mwamba ambaye unaweza kumuita waziri wa nishati na mawasiliano kwenye ligi ya DRC ya Congo, kwenye kikosi chake kwenye timu yake ya Saint Eloi Lupopo. Wamekuwa wakimuita waziri wa nishati na mawasiliano kutokana na performance yake kubwa sana ambayo amekuwa akionyesha katika timu hiyo au katika ligi hiyo ya DRC ya Congo. Mwamba ambaye anakipiga katika klabu ya Saint Eloi Lupopo, lakini pia ni raia wa Congo Brazzaville, mwamba ambaye anakipiga katika timu ya taifa ya Congo Brazzaville katika kikosi cha kwanza. Huyu ni mwamba ambaye ni hatari kweli kweli, mwamba ambaye ana performance bora kweli kweli. Baada ya kuhusishwa kutua katika viunga vya wananchi, sasa ni kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans imekubali kulipa au kulipa dau la milioni 180, milioni 175 ambayo ni sawa na milioni 456, ambapo Young Africans mara ya kwanza walituma ofa ya dola 150,000 ambayo ni sawa na milioni 391 ili mwamba huyo aweze kutua katika viunga vya wananchi, ambapo Saint Eloi Lupopo waliweza kuweka kipingamizi, ambapo waliweza kusema kwamba kama wanamhitaji mwamba huyo basi wakubali kulipa dola 175,000 ambayo ni sawa na milioni 456 ili mwamba huyo mwenye umri wa miaka 25 aweze kutoa katika viunga hivyo vya wananchi. Young Africans hapo jana wamekubali kulipa ofa hiyo au wamekubali kulipa hela hiyo ili mwamba huyo aweze kutua katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans, na mwamba huyo yupo tayari kutua katika viunga vya wananchi na muda wote kuanzia hivi sasa. Mtazamaji wetu wa BeaTV, mwamba huyo atatambulishwa rasmi. Kiungo huyo wa ulinzi Harvey Osete alikuwa amebakiza mkataba wa miaka 6, miezi 6 na kikosi hicho cha Saint Eloi Lupopo ambaye inashiriki ligi kuu ya DRC ya Congo. Na baada ya taarifa hiyo basi Congo Brazzaville wameamua kuto kumuita mchezaji huyo na kumtupa nje kutokana na mashindano ambayo yanafuata, mashindano ya CECAFA ambayo yanafuata, basi wameamua kumwacha kutokana na mchezaji huyo, kutokana na mashindano hayo kuhitaji wachezaji ambao wanashiriki ligi kuu ya ndani, yani wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani, sio bwana. So wameamua kumwacha mchezaji huyo, na kuanzia hivi sasa mwamba huyo atatambulishwa rasmi katika viunga vya wananchi, mwamba ambaye anakuja kurecover, mwamba ambaye anakuja kuziba pengo la Dr. Khalid Aucho, ambapo Dr. Khalid Aucho siku zilizopita au siku chache zilizopita aliripotiwa au chombo cha habari kutoka nchini Uganda kiliripoti kwamba Dr. Khalid Aucho aliweza kuzungumza kwamba pengine huu unaweza kuwa msimu wake wa mwisho kabisa akiwa na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hii ni baada ya Young Africans kumkosa Kelvin Nashon, sasa imeamua kuibuka sasa kuhakikisha inamnasa mchezaji huyo Harvey Osete ambaye ni raia wa Congo Brazzaville ili aje kuongeza nguvu kubwa katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kutokana na performance yake kubwa sana, kutokana na kiwango chake kizuri sana, kimewafanya Young Africans kushawishika au kuvutiwa naye ili aweze kutua katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na nikwambie tu kwamba mtazamaji wetu wa BeaTV, kuanzia hivi sasa, muda wowote kuanzia hivi sasa, mwamba huyo atatambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans na kuja kuongeza nguvu kubwa kabisa kwenye eneo la katikati kutokana na pressure au kutokana na kasi ya Dr. Khalid Aucho, kadri siku zinavyozidi kwenda kiwango kinazidi kushuka, pumzi inazidi kushuka na uzito unazidi kuongezeka. Hivyo Young Africans imeamua kutupa kete kwa mwamba huyu hapa Javier Sete kutokana na vilabu mbalimbali hapa nchini lakini pia na nje ya nchi kumuhitaji au kuhitaji huduma yake. Simba nao walikuwa wanapambana kweli kweli kuhakikisha wanapata huduma yake au wanapata saini yake, lakini Young Africans imeamua kukata kete hiyo au kuvunja Young Africans ambao wameamua kuwai usajili huo ambao wamekubali kulipa dola 175,000 ambayo ni sawa na milioni 456 ili mambo huyo aweze kutoka katika viunga vya wananchi Young Africans kwenye dirisha hili dogo la usajili. Engineer Hersi Said ambaye anapambana kweli kweli kuhakikisha anatengeneza kikosi chake kutokana na Young Africans kutokuwa na performance nzuri, kutokuwa na kiwango bora kweli kweli katika msimu huu wa 2024-25 au kutokuanza vyema kweli kweli. Hivyo anapambana kweli kweli kuhakikisha anatengeneza kikosi chake kinakuwa kama kilivyokuwa hapo awali na anaongeza nguvu barabara kweli kweli. Kama na mara ya kwanza mtazamaji wetu wa BeaTV kutazama video zetu, ni kuomba nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video.